Kwamba nilikuwa nashindwa hata kutembea. Nilikuwa na miguu, mgongo, mara tumbo, mara kichwa, yani mara muda, afu mapigo ya moyo yanaenda haraka haraka. Kila nikienda hospitali wananiambia pressure, pressure, pressure hiyo imekuingiaje? Nikasema jamani, wenzenu samahani, nilikuwa na watoto watano, walikufa watoto wanne, wakabakia mmoja. Kwa hiyo mmoja tu huyo wa kike. Nilipokuwa nyumbani nikawa naumwa sana, akaniambia mama njoo huku. Sasa huku mwenzio watoto nitaachia nani nikija huko? Basi njoo huku. Nikaja. Kwa kweli nimekaa nimehangaika na mahospitali, mahospitali sipati. Naenda kuombewa, kuombewa, sifanikiwi. Kwa kweli nashukuru Mungu.
Ulikuwa unaenda kuombewa wapi?
Sehemu nyingi tu siwezi nikasema hata kwa nani nikataja majina ya watu.
Ah, usitaje majina ya watu.
Nilikuwa naombewa sehemu nyingi, nimepitia kuombewa. Nikaona hamna, sipati mafanikio. Kwa kweli nilipoanza kuja hapa
Kwa ulikuwa unatumia dawa za pressure.
nilikuwa natumia dawa za pressure lakini hazinisaidii kitu kabisa.
Unaendelea kuumwa tu.
Sasa nashukuru Mungu kwa kweli nilipokuja hapa ni kuna mtoto wangu mmoja yuko pale ndio alinielekeza, bwana twende huku.
Nani alikuelekeza hapo kuja? Aha.
Nikasema haya mama twende. Nikaja hapa nikawa naomba Mungu sana. Jamani mwenzenu samahani. Nilikuwa na majukumu makubwa. Nilikuwa nakunywa pombe sana. Alafu nilikuwa napenda, nikiamua kupenda sili hata chakula mpaka nipate pombe.
Mpaka upate pombe kwa.
Nikasema Mungu, kwa nini mimi nisiache hii pombe? Alafu pia sina hela, kila siku namuomba mtoto. Mtoto naambia mama, mimi hela ya kupoka nywe pombe sina, ila hela ya chakula ninayo.
Mtoto yuko kabisa, mtoto wako.
Yupo nyumbani, nimwambia amesema atakuja.
Aha. Sawa.
Sasa nikasemaje asante. Nilipokuja hapa kwa kweli sijui kama alikuwa anaanza kunifunulia Mungu njiani. Nikasema, Mungu, kwa nini mimi nisiache hii pombe? Kuanzia leo nataka nikaache. Niache kabisa nisikumbuke kuwa kuna pombe. Kwa kweli nilipokuja hapa niliombewa njiani tu kurudi nikakuwa nimesahau, sipendi hata kusema hiyo pombe. Nilikuwa kwetu kuna sehemu inaitwa Ulanzi. Iringa huko kuna Ulanzi mtamu, nilikuwa naona mtamu. Unapokunywa unafikiri maji meusi tu, maji kama maji, lakini ukinywa unalewa. Basi ndio nilikuwa nakunywa hiyo naona nzuri, basi mna watu pale wanywaji wengi, nikasema Mungu, eti mbona silewi sasa? Nakunywa kumbe kulikuwa na pepo ndio nilikuwa linaninyang'anya linakunywa lenyewe. Jamani, tuombe Mungu, tuseme Mungu yupo duniani, Mungu ni yupo, Mungu tumtegemee Mungu sana. Ningekuwa sio hivyo ningeendelea na kukaa na huyo shetani mpaka sijui. Lakini nina jambo la kumshukuru sana Mungu, alafu nashukuru Mungu aliyotupa mchungaji mwema.
Sasa ile pressure ipo.
Pressure mpaka leo kwa kweli natembea, hata kwenye milima nilikuwa na hema sana, mpaka leo natembea tu sikuhema. Kuanzia siku zote ninazokuja huku hapa natembea tu, natembea tu. Najisikia raha fresh tu.
Fresh. Kwa unasikia fresh tu. Na miguu sasa hivi unatembea.
Na miguu mepesi, yani nimepona mwili wote naona.
Ulikuwa huwezi kutembea, sasa unatembea.
Yaani mwili huu ulikuwa mzito. Kama natembea nafanya kama kulazimisha mwili mzito, alafu miguu mzito kama magogo wameniwekea watu magogo.
Kwa hiyo sasa hivi fresh.
Mpaka nikasemaje, kwani miguu hii inakuwa kama ni sio yangu, sio miguu yangu magogo? Yaani ilikuwa mizito, lakini sasa hapa natembea kabisa yani.
Ah, tembea tuone hapa, tembea.
Nashukuru Yesu.
Haya.
Asante Yesu. Uliotuma mtumishi wako, mtumishi wetu atusaidia tuponye. Nashukuru sana.
Haya mama, tumtukuze. Sasa tembea sasa hapa sasa tukuone sasa hivi.
Kwa kweli niko na Yesu.
Uko na Yesu kwa kweli.
Niko na Yesu muda wote, nalinga.
Kwa unalinga sasa hivi.
Nalinga, nalinga, niko na Yesu.
Na unakimbia. Kimbia sasa tuone sasa, maana siku unatembea hivi. Kimbia sasa tuone. Tushindane basi. Unanishinda bwana. Unanishinda. Bwana.
Hata kwenye milima napandisha nakimbia tu.
Unakimbia hadi kwenye milima.
Hey.
Piga makofi.